Basketball court.
Haya, tukiangazia pakubwa, tusalie tu pale kwa kukuza talanta, ni kwamba wazazi wamehimizwa kuweza kupiga jeki hasa talanta za wanawao, hasa wakati huu ambao tunaingia katika likizo. Akizungumza katika hafla ya kuzindua akademia ya michezo ya Rofin, aliyekuwa kocha wa Harambee Stars na mzungumzia Francis Kimanzi amesema kwamba hatua hii huenda ikaweza kutoa talanta nyingi ambazo zitaingia katika timu za taifa za michezo tofauti na mwishowe kupeperusha bendera ya Kenya. Hafla hii iliweza kuongozwa na mkurugenzi mkuu wa akademia hiyo ya Rofin ambaye ni Boniface Owiti, huku akiandamana pamoja na yule mwekezaji pakubwa ama katibu mkuu wa shirikisho la mchezo wa kuogelea ambaye ni Warigiri. Tuweze kusikiza wadau walisema semaje na pia wale ambao wanashiriki katika akademia hii waliweza kuzungumza vipi.
Many boys and girls who are passionate about football, this academy will be a stepping stone to greater opportunities, including scholarships, professional leagues, and national and international representation. Sports play a crucial role in promoting physical fitness, mental well-being, and character building. By engaging in structured training, young athletes will not only excel in sports, but also perform better in academics and social interaction.
I would say that this is a dream that has come, as is actually coming to pass, whereby we are able to launch our academies that are going to enhance our learner skills in the various areas. Those who want to do sports, those who want to do athletics, those who want to do skating, those who want to do football, those who want to maybe get into basketball or swimming. All of them collectively, we want to nurture and then harness those skills so that we're able to build them even as prepare them for the next level. This academy is going to be a game changer in the sense that we want it to be involving. It's going to be more than the enrichment of the talents classes that we have. That is going to be something that we're going to harness the skills, we're going to build the skills, and we want to engage our learners to the next level and perhaps also give them the exposure that they deserve, even as they want to prepare now to get maybe into various now football, various now careers that are related in sports in the future.
Ya talanta hizi wakigundua wakiwa wadogo, wanaweza kukuza vipaji vyao wanavyoendelea kukua. Na tukiangalia katika chama chetu cha uogeleaji cha Kenya, tumeweka mikakati ambayo tunaenda kule mashinani na kwenye mashule, kwa sababu the biggest pool of athletes we always get them in school. School has the best pool of athletes, kwa sababu shule unawaona kwanza wakiwa wadogo na walimu wao wa michezo wanaweza kutambua hizo talanta. So wakiwa pale shuleni, ukitambua hizo talanta wakiwa pale chini, ni rahisi sana kukuza talanta hizo.
Nafikiria watoto wetu wana talanta, maanake hakuna mtoto ambaye amezaliwa ana talanta, na kitu tunachofanya mara mingi tunachelewa kabisa kuwapatia nafasi ama kuwapatia ile platform ya kuweza kujieleza kitalanta ama kufumbua talanta zao mapema. Na Rofin International School naona kidogo wao kabisa wameshika huo mwelekeo na wameamua kidogo vipaji hapa kwao zifumuliwe mapema. Na ndio kitu hata kila mtu anataka kuona saa hizi kweli, watoto wawe kwa darasa, watoto watoke nje pia kidogo, tuangalie, tuwapatie platform kidogo ya kuwanacha na kuwapatia opportunity ya kuexcel pia ki sports.
Haya, tuondoke humu nchini sasa tuelekee kule katika ligi kuu.